Na mtazamaji, kama unavyoona mwili wa Eric unafika hapa, na kama unavyoona Eric bwana alizaliwa tarehe 17 mwaka 1985 mwezi wa 6, na hatimaye akafikwa na umauti mnamo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na kama unavyoona wasanii wameweza kuhifadhi hapa mwili kwa ajili ya kuweza kuuaga kabla ya kuanza safari kuelekea mkoani Mwanza, ambapo atakwenda kupumzishwa katika ardhi yake ya nyumbani ambapo ndipo alipotokea Eric. Kitu pekee naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, watu wengi wamekuwa wakimzungumzia kwa nyakati tofauti, jinsi ambavyo wameishi naye. Tumeweza kuzungumza na Asha Boko kwa namna moja ama nyingine, ameeleza hisia zake kwa Eric, jinsi ambavyo amekaa naye kwa nyakati tofauti. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda ucheshi, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kukaa na watu vizuri, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa
Asante studio. Haya jamani, tuweze kuchukua nafasi hapa kuwe kweupe, tukaeni pembeni tuendelee.
hana kinyongo na mtu, ni mtu ambaye alikuwa anahudhuria matukio. Namuona ni Vavale akiwa ni mmoja watu ambao wameweza kufika katika shughuli hii kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa namna moja ama nyingine katika safari hii ya mwisho ya kumwaga ndugu yao kwa ajili sasa ya kuendelea na mambo mengine kabla ya kuanza safari kuelekea mkoani Mwanza.
Funguo hii hapa. Haya ndugu zetu tuloleta mwili, tukakae pembeni ili kuwe kweupe, ili kila mmoja aweze kuona tukio linaloendelea hapa.